Kazi ya kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya watu. Na mimi siku zote nimesema nitaweka maisha yangu kwenye laini kwa ajili yenu. Na watu wakafikiri kule mtu ameshindwa kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga ambapo watu wanapanda daladala kata moja naenda hapa naenda hapa naenda, haina umeme. Ataweza jimbo hili kweli? Lina vijiji 88, lina vitongoji 500, lina kata 26. Anaweza? Kata 13 zimemshinda, kata 26 ataweza? Ndio sasa matokeo yake yako hapa. Watu wanasema, watu wa Nyanungu wamesema hapa, wamekamatiwa ng'ombe 1326. Hebu piga mtu wa kijijini mwenye maisha ya kawaida ng'ombe wake hata mmoja, kwa sababu ng'ombe huyo ndio anayetumiwa kulima shamba, huyo ng'ombe ndio wanatumia kukamua, huyo ng'ombe ndio wanatumia kuuza kama mtu ameugua. Wanakamatwa ng'ombe 1320. Piga kwa gharama ya shilingi 500,000 mathalan.
Tuko imara kuliko jana, tuko vizuri. Hiki chama ni chama cha watu, chama cha umma, sio chama cha viongozi sugu. Hata mimi nikizingua nitaondoka na hip yangu labda na nguo zangu, lakini hiki chama kitabaki pale pale. Nakuja hapa leo mnanipokea na combat nini na nini, kwa sababu tuko together na watu. Nikizingua najua na najua, na ndio maana siwezi kuzingua, nitafia humu ndani, nitafia humu ndani, nitafia Chadema, kwa sababu najua hiki chama ni cha watu. Ukizingua mzee unaondoka mwenyewe. Kaja Lowassa na mafuriko na kutuambia kwamba wao nitakuja na mawaziri 7 sijui nini na nini, eh? Lakini amekuja, tumempokea. Of course alikuja na watu tunawaheshimu. Kuna watu wametuachia tunawaheshimu. Tunawaheshimu kwa nini? Hata Lowassa, mzee Lowassa amekuja na watu, lakini alivyoondoka aliondoka na mtoto wake tu Fred Lowassa, kwa sababu kuna watu makini kama kina Mama Mole bado tunao mpaka leo Chadema na wanafanya haya majukumu. Mzee alipowaambia jamani tuendeni, akamwambia bwana, sisi kwa umri huu wacha tubaki na wananchi, kwa sababu wacha tuzikwe kwa aibu, umri umeshaenda mzee kuhangaika. Walimkatalia hata Lowassa. Kwa hiyo hiki ni chama cha watu na tuko imara leo kuliko jana, na kwa kuwa tuko imara, tujiandae au tuendelee kukijenga hiki chama kama alivyosema yeye, ili kama unataka tugombee na kushinda, sio tu kugombea, tugombee na kushinda, ni lazima twende kufanya kazi, tufanye kazi za chama wakati tunajiandaa kwa mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ni inevitable, ni lazima ifanyike kwa yani ni takwa la mazingira. Mazingira inataka mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara inaenda kufanyika. Kwa hiyo kabla hilo halijatokea, tufanye na mengine, tufanye shughuli za chama. Kuna shughuli za chama ambazo wanasema sio traditional.
Tunatoa pesa. Lakini kufika hapo ni kwamba kuna watu walilipa nini? Gharama. Some people paid price. And that's why hata sisi hapa Tanzania, sisi ambao tuko Chadema na nyie wote hapa tunalipa gharama. Tunalipa gharama kwa sababu siku moja mtoto wangu na wajukuu zangu waje wakae kwenye nchi yenye haki. Nchi yenye haki. Waje wakae kwenye nchi inayoheshimu demokrasia. Waje wakae kwenye nchi inayoheshimu haki za binadamu. Ndio maana tuko hapa. Bado kuna kazi. We still have a long way to go. Bado safari ni ndefu. Aluta continue. Ndio juzi nilikuwa nawaambia watu the other day, nilipomwona Raila juzi wanaimba, mzee anaimba redemption song, wanaimba nyimbo. Raila anasema, unajua mimi nilimuona juzi mpaka nikasema huyu mzee yukoje? Yaani yeye ana na bado mzee anaamini. Wana msemo wa Kijaluo wanasema geno pokola, kwamba matumaini bado hajafanyaje, hajapotea. Yaani mzee at 78 baba bado ana matumaini kumbele. Mimi Wenje ni nani kukata tamaa leo?
I've come with a message of hope. Kwambieni huko mbele tunakoenda, huko mbele tunakoenda kuna matumaini kuliko tulikofanyaje, tulikotoka.
Nifanya nije pamoja na wenzangu Wenje nyumbani na Sugu, tumetoka kilomita nyingi sana kuja hapa. Hatujaja hapa kwa sababu Heche ni rafiki yetu. Kilichotuleta hapa sio Heche kwamba ni rafiki yetu. Kilichotuleta hapa kwa sababu tunaona hazina aliyonayo Heche, tunaona uongozi ndani ya Heche, tunaona vision ndani ya Heche, tunaona miaka 20 ijayo ndani ya nani. Tumekuja hapa kwa sababu kuna uongozi ndani ya Heche, kwa sababu kuna uongozi ndani ya Heche, na sisi tunaiangalia nchi katika ujumla wake. Hatuiangalii nchi katika Tarime, Mbeya, Iringa na Mwanza. Tunaiangalia nchi kwa ujumla wake, hatuiangalii nchi kwa Rorya na Tunduma. Tunaiangalia nchi kwa mapana. Popote palipo na thamani kama ya Heche, huu ndio mwanzo tutakwenda. Na lengo letu kubwa, tunataka tuendelee kuamsha ari Rorya, tunaiona akili, tutakwenda. Tumekuja Tarime, tunaona vision, tutakwenda. Tutakwenda Mwanza, tutakwenda Mbeya, tutakwenda Sumbawanga, tutakwenda Dar es Salaam, popote kuamsha moto huu kwamba hatuhitaji tena kusubiri ruhusa ya wana CCM kufanya mikutano. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kutucontain, tusiongee demokrasia katika nchi, tusizungumze mabadiliko katika nchi, hatutakubaliana. Nimezungumza kuhusu kwamba hakuna kulipa kodi kama hakuna uwakilishi. Ni jambo la ajabu sana katika nchi. Leo ukizungumzia, sitaki kurudia aliyozungumza Wenje, amezungumza mambo mengi sana, najenga msingi aliyozungumza. Leo kumuuliza waziri ambaye anashindwa kudeliver inakuwa nongwa. Ukimuuliza waziri kwa nini umeme haupatikani, hana majibu, anasema mnanitafuta. Ukiuliza waziri unavunja kitengo cha customer care kilichoajiri Watanzania wengi wapate mishahara, walishe watoto wao. Leo unachukua kampuni kutoka Kenya unaileta Tanzania, atasema mnanifuatafuata. We are politician. Chama cha Chadema tumekaa muda mrefu sana kuwa wavumilivu, kwa kutulia. Sisi ni wanasiasa kama ambavyo wana CCM ni wanasiasa.
Chama chenye nguvu huko mnakotoka. Tunataka inapofika 2024 2025 hawa jamaa wasivae nguo ya kijani barabarani, wazomewe na wananchi kwa namna ambavyo wanaharibu maisha ya watu. Itawezekana tukijenga chama chenye nguvu na chenye watu. Niwape pole sana, pamoja kwamba tumezungumza na viongozi watazungumza, lakini tunaandaa taarifa maalum kwa wale wote ambao wamepoteza maisha, wale wote ambao wamedhulumiwa, na tutakuwa na fursa maalum ya kuzungumza juu ya madhila haya ambayo wamewakuta wananchi, na niwape pole. Hii serikali ni serikali ya kifisadi, inanuka rushwa, haijali maisha ya wananchi. Ni serikali ambayo haipaswi hata kufika 2025 kwa sababu inaumiza watu wake. Serikali yoyote duniani kipaumbele chake namba moja ni kulinda uhai wa wananchi wake. Hii ni serikali ambayo inatumia vyombo vya dola kuua wananchi wake, haipaswi kuendelea kuwepo.
Najua changamoto ambazo umekumbana nazo na ninajua namna ambavyo kazi inakuwa ngumu. Niwaombe sisi wanachama ambao tumekuja hapa kutoka kata mbalimbali, tunapoondoka hapa tujiulize maswali. Tunapoondoka hapa tujiulize maswali. Hawa ni viongozi wa jimbo wametukusanya leo, tumeonana na kata mbalimbali. Kata ya Nyanungu wamekutana na kata ya Bumera. Sisi ambao ni viongozi wa kata ambao tuna vijiji vitano kwenye kata zetu, ni lini tutavikusanya wanachama wa vijiji hivi kama hawa wa jimbo walivyofanya hivi? Sijui kama nimeeleweka. Viongozi wa jimbo leo Wamewakusanya mtu wa Nyanungu na mtu wa Komaswa. Leo mko hapa kwenye kata yako kuna vijiji vitano, vijiji vinne, vijiji sita. Ni lini utawakusanya wanachama na wao wakusanyike hivi kwenye kata yako, wa kata yako? Mara ya mwisho ilikuwa ni lini na lini utafanya hivi? Ukitoka hapa, jipe kazi hiyo ya kufanya. Ukifanya hivyo, haya mahesabu tunayopewa wanachama waliosajiliwa katika kata zetu, hesabu hiyo itapanda. Kwa kuwa tuko hapa waandishi wa habari na Watanzania wanatufuatilizia katika mkutano huu, naomba serikali kupitia mkutano huu itueleze alipo diwani wa kata ya Bwiregi, wilaya ya Butiama. Wananchi wa kata hiyo sasa ni miezi mitatu au miwili, simu zake hazipatikani na yeye hajulikani alipo. Serikali kupitia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wanaohusika, huyu ni mwakilishi wa wananchi, kuna maslahi ya wananchi, anatakiwa kuwakilisha wananchi kwenye vikao vya halmashauri. Wananchi hawajui alipo. Serikali ijitokeze iseme diwani huyu wa kata ya Bwiregi wilaya ya Butiama yuko wapi? Tunaamini watawasaidia wananchi kuambia diwani wao alipo, watawasaidia wananchi. Lakini jambo
Tuna muda mrefu sana tujakutana. Tulikutana hapa mwezi wa 10 kwa ajili ya kura za maoni za kupitisha mgombea ubunge, na sababu ya kutokutana hapa mnaifahamu. Tulifanyishwa siasa za kijinga na za kishamba, siasa ambazo hatukuwa tumeruhusiwa kuzungumza, lakini tunamshukuru Mungu leo tutazungumza. Ndugu zangu, binafsi niwashukuru sana kwa kupitia kipindi kigumu, lakini mkavumilia, mmebaki ndani ya Chadema mpaka sasa. Ninyi ndio wanachadema halisi, na ambao hawajafika hapa lakini wameng'ang'ania Chadema ni wanachadema halisi. Chadema tumefanyisha siasa za hovyo, za vitisho, za mauaji, lakini hamkuwahi kukata tamaa. Mmetuheshimisha sana, asanteni sana. Mungu.